Nyumbani ni Bukoba.
Mm.
Ile ulikuwa umeolewa Mbeya.
Mm.
Unajua mwanangu ulikuwa umeolewa na wanaume hao. Unajua hilo?
Hapana.
Hapana, binti yangu. Nikukumbushe.
Mm.
Eh?
Mm.
Ulikuwa na mwanaume mwanadamu yuko Mbeya, na ulikuwa na mwanaume jini. Kazi ya yule mwanaume jini kuharibu ndoa yako ile ya kimungu. Na unakutana naye vipi? Unalala, unaota njozi, uko na mwanaume, aidha hawala yako wa zamani au mume wako yule, unamwona uko naye kwenye ndoto, au unaona uko na mwanaume tu sio mjua. Kingine, sikiliza, unaweza kuona kama vile upo kwenye kasherehe fulani, kama unafunga ndoa vile, lakini sasa unamtazama mume wako hapa humuoni, ila kama tu unaandaliwa kwa kwenye sherehe na vigelegele. Umeelewa? Eh?
Mm.
Hiyo hali unafungishwa ndoa na jini. Ina maana usipofunguliwa huwezi kupata mwanaume ukatulia. Kila utakayeoana naye unamwona mbaya wewe au yeye anakuona mbaya. Umeelewa binti?
Sawa.
Mwisho wa siku wazazi wanasema huyu mtoto ana tabia mbaya, kumbe amefungwa. Kuna watu aina hizi, tabia yake sio nzuri, inasababisha mji uvunjike. Mwingine amekosa mafundisho ya kimungu, ana tabia nzuri lakini mji unavunjika. Ulikuwa na wanaume hao wawili, nisikilize. Na yule wa kijini ulikuwa naye kabla ya kuolewa na yule, umeahirisha mara ngapi kuolewa?
Mara nyingi.
Eh?
Mara nyingi.
Ni yule alikuwa anasababisha. Nikwambie.
Mm.
Hii sitajikusha kwenye mtandao. Iko hivi. Yuko mtu ulikutana naye na ulimpenda. Toka ndani, acha yule ambaye mliona. Unampenda kweli, ulimpenda lakini. Namkumbuka, nikukumbushe.
Simkumbuki.
Mkumbuke. Yuko kwenu. Maisha huko. Mfaraganishwa na jini. Sasa nikitoka tu, umeelewa mwanangu?
Mm.
Nikitoka tu tayari atakupigia simu, wala usihangaike kupiga simu. Wewe wala sio mbaya, wala huyo mume wako sio mbaya, isipokuwa mlikosa mwalimu wa kuelekeza kukaa katika Mungu. Ndio maana sasa kutakuwa kufanya hivyo. Na mara nyingi unakuta wanafungwa akina mama, mara chache sana wanaume wenyewe wanafungwa. Unakuwa ni mwanamke kwenye, anakuwa ni mwanaume kwenye ndoto, alafu ukiamka kama ulikuwa ni mwanaume. Umeelewa binti?
Mm.
Hiyo hali hakikisha haitokei tena. Pepo nivunja mji wa mwanangu. Kwa heri. Kwa heri. Takataka roho. Tumaliza. Devil. Ujifanye mwanaume. Pumbavu wewe. Kutana na mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Safari, safari, safari. Kwa heri. Mwachie mwanangu haraka. Mwachie mtoto. Achia mtoto kabla maisha yake. And don't dare to come anymore. Mapiga watu mzima. Toa ya kijini, taushwa imekufa. Toa ya kuzimu, fanyika kwa mama kondoo. Toa ya kipepo, pigizwa inakufa. Toa ya kijini, pigizwa inakufa. Toa ya kijini, pigizwa inakufa. Toa ya kuzimu, pigizwa inakufa. Toa ya kijini, pigizwa inakufa. Toa ya kuzimu, pigizwa inakufa. Kwa damu ya Yesu naivunja. Awa huru. Sogea hapa. Sogea chini, sogea. Nifuate. Mwache. Aha. Mma wangapi? Mma wangapi? Mma wangapi? Na kuuliza mma wangapi? Takataka Nani? Nani wewe? Eh? Wewe nani? Kwa jina la Yesu Kristo zungumza. Who are you? Who are you? Nani wewe? Wewe nani? Msimamisheni. Na wengi mko hivyo, mmeolewa na majini. Unaona wanaume kwenye ndoto. Hautakuwa na mji. Inaweza kugeuza moyo wako kakataa kuolewa. Mashini sana haya. Mwisho anazeeka, anaanza kujutia. Ningeolewa. Ningeolewa. Wewe nani? Nani wewe? Nakuuliza. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, mapigo watu, acha ile moto kwanza. Mapigo watu mzima. Mateso. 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 Piga moto. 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 Mateso. Mapigo moto. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo moto. Kumwombea akafunguliwa. Wewe umetumwa na Mungu. Hapa alikuwa anasali kama mwanao. Anasali kwa mchungaji ameniambia kwamba watu nenda kahubiri. Watu wameongezeka kule Kagunga, tunahitaji kupata mchungaji. Kwa hiyo wewe Musa, kaanze kuhubiri kule, kasimamie hilo kanisa. Na umetumwa na watu wako. Usimfunge miguu, msimamishe. Nataka azungumze. Mfungue tu kule chini. Mnyanyueni sasa wanangu. Wawili, mbona mnyanyue? Mnyanyue vizuri, msimguse. Aha, wewe nani? Nani nakuuliza? Kwa jina nililopewa, jina Yesu Kristo. Bwana zungumza. Wewe nani? Nani? Na wangapi? Usipoongea adhabu inakuja tena. Kwa jina la Yesu Kristo zungumza. Wewe nani? Nani wewe? Hebu simama tu hapo. Funga na kula miguu yake kule chini asivue. Hapa inapotoka ndoa inarudi. Machawi huwa yanaonana. Inapopigwa hapa kule kuzimu yanaona. Mchawi hawezi kunipenda. Yaani hata kama iweje, lazima niseme vibaya, kwa sababu naharibu kazi zako. Mateso, mvua ya moto, mvua ya moto Kristo. Yesu anakuadabisha. Mapigo watu chupa giza, mateso, mateso, mapigo watu, mateso, chupa kuzimu. Kwa heri, kwa heri, takataka roho, jini, najifanya mwanaume, kuzimu, nenda, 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 kimya, uondoke katika jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni na hata kuzimu, jina Yesu Kristo wa Nazareti. Binti yangu, ndoa yako imerudi, Yesu amerejesha. Usitende dhambi tena, Yesu amekufungua. In Jesus name. Amen. Simama mwanangu, mfungue. Pige Yesu makofi.
Amen.
Fungueni. Wewe, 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 Takataka. Mwingine huyu hapa tunasumbuka, unaombea nyumbani. Uchungaji huu. Yesu atusaidie. Sogea. Simama wewe. Udondoshe simu yako. Wewe, simama utokee mlimani. Ngoma mnafanya maombi huko mlimani safi kabisa. Sasa mnafanya matambiko. Wewe. Wewe. Kuzimu, nenda. Nenda. Simamisha mwenye kifafa huyu. Pepo la kifafa. Mateso. Mapigo mato. Pepo la kifafa. Mateso. Mapigo mato. Pepo la kifafa. Chawisho kama kwa Kristo. Pepo la kifafa. Hapa daktari anakwambia kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba ni pepo hili hapa. Darubini ya kisomi haiwezi kaona mapepo. Itaona umevunjika mfupa, wapi umeoza. Pepo imeingia, hakuna kuona. Sogeza. Naona madaktari wameteseka miaka 14, kifafa kipo au kinaondoka. Wewe. Nasemaje? Pepo la kifafa. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kifafa nyumbani. Sirudi tena. In Jesus. Kuna kurudi. Kimbia mtoke. Yesu akutembee, ewe pepo la kifafa. Mwanamke, Yesu anakuita kwa jina lako na anakutakasa kwa damu yake. Anakusamehe dhambi zote na anakuponya magonjwa yako yote kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina lake Yesu Kristo Nazareti. Hautakuwa na kifafa tena. Amen. Wewe ukada huyo alama kanisa, simama wewe, simama juu, mshike mkono. Devil, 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 mlete huko, sogeze huko. Devil, kwa heri, huku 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 huku, kwa heri, kwa heri, devil, devil, kwa heri, takataka roho. Ichukue, ni madawa mwanangu, ichukue. Sawa. Tulikuwa naumwa kichwa, kifua, umetokea ngoma.
Sota.
Sota. Mwanangu, kama umeyatoa yote, huugui. Shida wanadamu, unamwambia yatoe, na yeye anaona kama yatamsaidia. Mimi nikikuombea yanapigwa mashetani. Halafu ukiarudia unakuwa kichaa. Devil, toka, toka, toka. Pepo macheni changu. Piga watu chini, piga mzimu, piga chini, piga kaka, piga vitu. Nenda binti yangu, barikiwe mtoto mzuri. Devil, wewe. Toka kukanda, unakuja kukanda hapa Msolo. Wewe. Unakanda Msolo. Toka roho. Piga watu tumaliza. Pepo la Uganda. Piga watu. Na Uganda Tanzania. Nasukuma naita Buganda. Uganda. Sogea. Devil, mche mchango. Wewe. Awe huru. Nenda. Sogea. Takataka roho. Pepo anajifanya UTI. Pepo anajigeuza UTI. Chomoka. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri roho chafu. Kuzimu nenda. Nenda kuzimu. Kuzimu. Kama roho. Piga watu wachafu. Bwana siku nzima. Mwanangu unacheka. Unashonona. Fomoka. Jesus. Pepo gumba. Pepo gumba nasemaje? Mwachie binti. Quickly. Toka. Safari. Kwa heri bwana. Chomoka nasemaje? Takataka roho wewe. Kuzimu. Nenda.
Nenda. Nenda bana. Mwachie mwanangu. Kwenu. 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 Mtazamia hivyo mimi. Unijui eh? Huyu ni mtoto wa mvunja milima. Pepo la ugumba. Nenda kuzimu. Pepo mwachie mwanangu. Pumbavu wewe. Kongo lizini potea. Mgongo chini ya potea haraka. Nenda. Chini ya miguu yangu. Chini ya miguu ya kwako. Tekeleza mwili. Tekeleza mwili. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Rudi tena. Funga kinywa chako. Na kwa jina la Yesu Kristo mwanangu, usitende dhambi tena. Aliyekufa msalabani kwa ajili yako, Yesu Kristo anakuweka huru. Amen. Simama. Ndio mshike huyu.